E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Juma Lokole, Nandy na Billnass wamefika hospitali kwa Wema Sepetu. Juma Lokole alikwambia pesa ambayo Wema Sepetu ataondoka nao pale hospitali ni zaidi ya milioni 110 pesa ya Kitanzania. Anakwambia kuna waziri mmoja alienda pale akatoa milioni 37 na laki nane, yani alitoa dola 14,000 za Kitanzania ambazo dola 14,000 za Kitanzania ambazo dola 14,000 ambazo kizichange kwa pesa ya Kitanzania ni milioni 37 na laki nane. Kwa hivyo akasema kuwa mpaka kuja kuondoka pale Wema Sepetu atakuwa ameondoka na pesa taslimu milioni 110. Billnass na Nandy na Juma Lokole pia wamemwaga pale pesa. Wamemwaga pale pesa. Kila mmoja ametoa kwa kiwango chake, lakini unaona hapo kisahani hicho kimejaa. Kimejaa pesa. Na Juma Lokole bwana kaposti hii video. Hebu bwana nadhani tuiangalie hapo, alafu ni kusomee kitu gani ambacho kaandika na maoni ya watu.
Mdhalilisha.
Baba, ambia Uncle Juma, I see you. Uncle Juma, I see you.
Ah, ah,
Uncle Juma, I see you.
Au nimtuze dola mtoto, kwa nini nitie nuksi?
Jamani, na Mnyamwezi.
Kacheka mtoto.
Auntie Nandi, I see you.
Anti. Anti.
Auntie Nandi, I see you.
Maanko leo tunatunza jamani.
Uncle
Ah, mambo kabisa.
5,000 au unaona?
5,000.
Naona 5,000. Mimi naona 5,000.
5,000 ya nini?
Jamani.
Uko unataka tano tano ili iweje?
Jamani. Bana wote. Hizi anakaa nazo nani baadaye kama vipi tuonane.
Mama.
Mama mtu. Baadaye hebu kata video ni bibi bakuli. Mdhalilisha.
Baba, ambia Uncle Juma, I see you. Uncle Juma, I see you.
Ah, ah,
Uncle Juma, I see you.
Au nimtuze dola mtoto, kwa nini nitie nuksi?
Jamani, na Mnyamwezi.
Kacheka mtoto. Anti.
Auntie Nandi, I see you.
Anti.
Auntie Nandi, I see you.
Maanko leo tunatunza jamani.
Ah, mambo kabisa.
5,000 au unaona?
5,000.
Naona 5,000. Mimi naona 5,000.
5,000 ya nini?
Jamani.
Uko unataka tano tano ili iweje?
Jamani. Bana wote. Hizi anakaa nazo nani baadaye kama vipi tuonane.
Mama.
Mama mtu. Baadaye hebu kata video ni bibi bakuli.
So kama ambao tutoka kuangalia, Juma Lokole akasema mjomba ni mama, hatimaye nimefika kumuona Baby Oli. Na Nandy na mumewe Billnass wamefanya kufuru kweli kweli. Mjomba ni mama, hatimaye nimefika kumuona Baby Oli. Nandy na mumewe Billnass wamefanya kufuru kweli kweli. Huyu akaja akasema utake ustake, Wema ndo mtu maarufu zaidi Bongo akitoka Diamond. Huyu akaja akasema kuwa huo ndio ukweli, hakuna namna, wakubali tu. Huyu akasema kwamba kwa mimi naona hata Diamond bado sana, kwa sababu kwamba yani kabebi kameokoteshwa hata kabla hakaja trend akajaenda nyumbani. Anasema kwamba wengine mpaka wafanya 40, we uogopi? Anasema sasa huu ndo Tanzanian sweetheart. Sasa kwamba hivyo unajua maana ya umaarufu, nenda kamuuliza Khadija Kopa. Anasema mpaka ana mtaa wake. Akasema pia kwamba watake wastake, nao wanaosema ni AI wakome kabisa, Watanzania tumefurahi. Akasema kwamba wacha niweke mambo sawa, wala Diamond hagusi hata nusu ya umaarufu wa Wema Sepetu. Diamond Platnumz hata hagusi hata nusu ya umaarufu wa Wema Sepetu. Diamond alivyokuwa na Wema ndo umaarufu wake ulitaradadi na so kikubwa kuheshimiwe. Kwamba so kikubwa kiheshimiwe. Okay.
Alafu akatukana hapa. Sasa kwamba Diamond umaarufu wake aliupata kutoka kwa Wema Sepetu, msisahau hilo. So hapa comment za watu kwa huyu aliyedai kuwa utake ustake, Wema ndo mtu maarufu zaidi hapa Bongo kuliko hata Diamond, watu wamemuunga mkono. Huyu anasema kwamba huyu mtoto wa Wema Sepetu nicho mzidi mimi ni umri tu, vilivyobaki vyote kanizidi. Huyu akaja akasema kwamba kabisa mwanetu katuzidi. Kwa sababu kwamba sisi tunakusubiria Wasafi, we kumbe upo huku ila Juma Lokole. Huyu akaja akasema hii inaitwa ishi na watu vizuri. Huyu akasema kwamba hadi raha, kwa sababu kwamba kabisa hadi raha, kwa sababu kwamba na huku Swahilini kwetu maido. Huyu akaja akasema kwamba ni nyota tu, unaweza ukaishi na watu vizuri na usikubalike. Of course. Unaweza ukaishi na watu vizuri lakini wasikukubali kabisa, yani usikubalike. Hiyo ni kitu ambayo ipo wazi na inawezekana kabisa. Huyu hapa anasema Juma ndo nini? Anasema kwamba Juma ndo nini? Ndo nini kuniacha. Okay. So huyu hapa anadai kuwa Juma Lokole alimwacha. Haya. Huyu akasema pia kwamba mjukuu wangu kaja na nyota kama mama yake. Huyu anasema kuwa huyu mtoto wa Wema nilichomzidi mimi ni umri tu. Okay, amerudia comment. Kwa sababu kwamba ila Bongo, kwani ukiweka pesa kwa wakati mmoja kuna nini? Huo usumbufu wa kutoa moja moja ni kupoteza tu muda. Huyu akaja akasema sio Bongo tu ndugu yangu, hiyo niko ni worldwide. Yakasema pia kwamba mi napenda sana Wema Sepetu, kijana akifika miezi 6 tu na nusu, beba mwingine chapchap ukute. Anasema kwamba hakuna kuchelewa, tuko nje ya muda. Anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema jamani Juma, naomba utupazie sauti Wema Sepetu abadilishe hilo gauni jamani. Ni siku ya 4 leo. Huyu akasema kwamba hapana, huwa wanabadilishiwa kila siku, rangi ni hiyo hiyo. Kwa sababu kwamba jamani, hizo ni sare za hospitalini za kuvaa wagonjwa, hata siku ya asubuhi unabadilishwa na kila siku asubuhi unabadilishiwa. Sasa kwamba hiyo ni nguo ya hospitali my dear. Unataka avae nguo gani? So huyu hapa yana alidhani kwamba hiyo nguo sijui Wema Sepetu ametoka nao nyumbani, sijui vipi. Au hajawahi kufika hospitali. Lakini ndio hivyo, watu hapo wamemuelewesha kuwa hiyo ni nguo hospitalini na kila siku anabadilishiwa. Huyu akaja akasema kuwa Nandy na mumewe safi sana ise. Tunasubiri 40 ya mtoto, nadhani itakuwa bonge moja la 40 lifanyiwe uwanja wa Taifa. Wema Sepetu atajirike siku moja. Atajirike mtoto au atajirike Wema Sepetu? Watu wanasema kuwa huyu mtoto bwana atakuwa katika mazingira fulani hivi ya raha sana, kwa sababu kwanza anapendwa kuanzia na wazazi mpaka na wananchi, madili kama yote na nini, safi kabisa.